Vijana ria, wazee kukukuku. Asante sana. Kamera iko wapi? Asante, asante our party leader. Oh, our party leader and all protocol observed. Wananchi wote wana ODM, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi naitwa Caleb Amisi, mbunge wa Saboti, wengine wananiita kijana power, wengine last born, yote ni majina yangu. Na nimewaletea salamu kutoka Trans Nzoia pamoja na my delegation huko tumeshikilia. I only have two things because I think we don't need to repeat. Number one, I wish this meeting was even turned into be a prayer meeting for Baba Raila Odinga. I wish it was. Hapa tungekuwa tunaombea Baba Raila Odinga. Hii mambo ingine ni second, si ndio? Na mimi nikitoka hapa party leader, mimi naenda Ethiopia. Nitaongea na wale nitapata kwa corridor, akiwa ni Museveni, akiwa ni nani, apate kura, si ndio? We must also learn to help our Baba achieve his goals. Si kila wakati ni sisi. Na nimeona wengi ambao tuko kwa mtandao, mimi niko kwa mtandao sana. And I follow what young people are doing. Gen Z walitusaidia kunyorosha Ruto. Walitusaidia, give it to them. Si tumebeba sufuria tukachoka. Gen Z walikuja safari moja shwa na wakapita na yeye. Kama sio Raila alikuwa nyumbani. Sasa hawa Gen Z hawajui mpaka, wanarudi tena wanashambulia baba. Sasa watu wa ODM muingie kwa WhatsApp. People must know the ideals, the principles that Raila stands for. The whole of Africa. Kwa sababu ama Gen Z wanaandikia mpaka president barua, si wazuri. Ni wanoma, I'm telling you. Wanaandikia mpaka president wa Netherlands akakosa kuja Kenya. So if you give them a space to abuse Raila, because they do not know what Raila stands for. They have just been born the other day. Nyinyi ndio mnajua mambo baba amepigania. So muingie kwa mtandao, don't be overwhelmed by Gen Zs who are ignorant of Raila's ideology. Hiyo ni number one. Na mimi asante sana. Niliwaambia watu ni wanoma. We respect them, lakini for this year baba ninafaa tukae nao chonjo because they are not very good people. I can tell you, I'm always online and I follow what happens. Mtu anatuma barua inaingia paka AU, inakwama huko, watu wanafikiria huyu mtu amekataliwa na kumbe ni uongo. Sawa sawa. We do not let the mistake of Ruto follow Baba. That is number one. Number two, I want to speak about Trans Nzoia because I see people have ignorant about that county. Trans Nzoia is the most cosmopolitan county in the Republic of Kenya. Iko na kabila zote. Hata wengi wakisikia Caleb Amisi ni ODM wanashangaa how. Hawaamini. What happens in 2017 wakati wa NASA? Tulikuwa na Ford Kenya, tukakuwa na ODM, tukakuwa na ANC. Na wakagawana Western. Wakasema Trans Nzoia ni Ford Kenya. Bungoma Ford Kenya. Huku ANC, I don't know, Vihiga and Kakamega. Now you saw what happened. Watu ambao waliingia kwa ODM kwa coalition wakachukua viti na wakaenda nazo. On the other hand, the us who are in Trans Nzoia tukaambiwa nyinyi wa ODM msisimamishe governor. Support Ford Kenya governor, na tukafanya hivyo. Lakini kwangu hawakunisupport, walinipiga vita na nikawanyorosha. It must be two way. You support our candidate, we support your candidate.
Na wakati wanapata governor, the ODM community in Trans Nzoia wanasahaulika. Wanaambiwa endeni Kakamega, endeni kule Nairobi, endeni Kisumu. Even the party leader Wetangula dared to tell me that ODM belong in Nyanza. And he was a principal with Raila Odinga. And tukikuja wakati wa Azimio, tukakuwa na DAP, tukakuwa na Jubilee na vyama zingine. Tukaambiwa tuachie governor, ODM we support Natembeya. Na tulikuwa na governor wetu. Na huyo governor akaenda chini, he had used all resources. Tukaambiwa ODM support Governor Natembeya. Governor Natembeya will not be a governor if it was not ODM. And then now there is ODM ya Trans Nzoia wote. Natembeya amewaambia waende Kakamega, ODM iko kwa governor, waende kwa serikali kwa sababu ODM iko kwa serikali. The people are suffering. Raila got the highest amount of votes in Trans Nzoia, not because of these parties, because of my strong stand in Trans Nzoia. They only come to harvest. They are not there when Baba is in trouble. They are not there. I'm the only person who stands strong. Sasa saa hii wakati tunaelekea, hawa watu wa ODM wamewacha bure tena mara ya pili. Natembeya amewaambia wafanye nini? Watembee. Na mimi mwenyewe niliwekewa, I want to say this just 2 minutes. Mimi mwenyewe niliwekewa Jubilee candidate. Na Jubilee candidate alikuwa senator, a sitting senator. That is a strong person. Nikawekewa a former MP kwa DAP. Na nikawanyorosha because I'm tough. Na tukaambiwa sisi to support govern. We had our candidate. This time round, ODM Trans Nzoia is going to give a governor, na msitusumbue. Msitusumbue. We are going, tunaweza kusimamisha governor Trans Nzoia. Na msikuje kutuambia again tuachie mtu mwingine. Because we are suffering, we are going to lose this county to other parties. Tukiendelea hivi, Trans Nzoia mtakuwa mnaihesabu kama UDA. And I dare say, hata hii kiti cha party mkinipiga vita sina shida. Because Baba gave me the seat, but if you want to fight me, it's okay. I will go home and relax. That's not an issue. But I'm telling you, if I put my tools down in Trans Nzoia, there's no ODM. I'm telling you for free. There will be no ODM. So msinifikishe hapo. Na saa hii tunasema itafika wakati baba ametoka kule AU, tutakuja hapa na party leader muwe tayari kutueleza are we in the government or we are not. If you don't do that, you are going to end up with two ODM. You will have ODM in government and ODM in opposition. You will have done a disservice to the many years Raila Odinga has fought for this party. The leaders who are here, you are sitting on a seat. The party leader who founded this party is struggling to get a seat in AU. But you are comfortable here as MPs, as governors. But Raila ako kwa barabara. If you spoil this party, you will have spoiled the work of Raila Odinga for many years. Mungu awabariki.
Haya, asante sana. Asante sana. Haya, tupige makofi Mheshimiwa Caleb Amisi. Okay. Unajua.